Hujambo msikilizaji na mtazamaji, na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja, na siku hii ya leo nikafika katika maeneo kadha wa kadha na mengi ya kujuza, of course mavimbwanga na viulimwende na kadhalika. Victor, nini nasema? Nimeacha mavisanga ambavyo vinafanyika katika ulimwengu huu wa Kenya. Ai, mambo ni mengi, muda tu ndio mchache, au sio? Naam, niruhusu basi nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe, click notification bell, copy the link and share, niweke comment yako pale. Naam, chini hapa kuna neno subscribe. Just click hiyo neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link iko hapa juu and share, alafu weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Kuna alama ya thumbs up inamaanisha like, alafu notification bell ili ukuwe notified every other time tunapoenda live au tukiupload chochote. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu. Nilifika katika eneo la Kangundo, hapa Kangundo Machakos tu, hapa njia Kangundo Nairobi. Na pale Kangundo kuna jamaa mmoja wa hapa alishangaza watu zahanatini alipoangua kilio baada ya tabibu kumkataza kunywa pombe. Naam, jamaa huyo alifikishwa zahanatini na jamaa zake kwa matibabu, na tabibu akamfahamisha kwamba afya yake ilikuwa inazidi kudorora na kwa sababu ya unywaji wa pombe kupita kiasi. Kwa hivyo akamwambia imefika mahala ambapo you either leave pombe or you die. Jamaa aliposikia, of course ameenda na jamaa zake. Jamaa akapiga kilio, akapiga nduru. Mwanaume mzima anapiga nduru kwa nini? Kwa sababu amekatazwa kunywa pombe. Unajua kile kinamudhi zaidi ni kwamba ameenda na jamaa zake. Kwa hivyo jamaa zake wamesikia akikatazwa. Kwa hivyo hao ndio watakuwa ma watchmen wake wakimchunga. Wewe usijaribu, ulisikia vile daktari alisema? Usijaribu. Kwa hivyo watakuwa wakimkataza. Anasema ni heri angeenda peke yake, labda angekuwa anajiiba kidogo akikunywa, lakini unapiga nduru. Umeandika kwa pombe onyo la Wizara ya Afya na bado unakunywa tu. Uko kuna onyo. Unakunywa tu na kabisa unataka kujiua. Wacha za ovyo, unapiga nduru juu ya pombe. Hasa ni heri ungekataza chakula, kwani pombe ni food? Hey, anyway, yalifanyika wapi? Kangundo, Machakos. Naam, nikatoka kule nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Kangemi, Kangemi kwa Murang'a. Kangemi Murang'a, yasemekana kwamba kuna kisa kilitokea Kangemi Murang'a, lakini kabla pale nikaanzia eneo nikasema acha niende coast kwanza. Nikafika kule Mtwapa. Mtwapa mjini, kule kuna kisa kimoja kilitokea ambapo demu mmoja wa hapa alishtuka kuamka na kupata jamaa aliyemtumia fare siku iliyofuata amemtembelea nje ya nyumba yake akitaka arudishiwe hela hizo. Demu huyo alikuwa na mazoea ya kula fare na kuingia mitini, kwa hiyo jamaa aliamua kuwa mara hii haingepotea. You know, kuna watu wanaume wanasikia, wanajua hii story. Mtu mna agree tukutanie Nairobi town, anasema sina fare, na sasa ako wapi? Kwa mfano ako Naivasha. So mna agree, sawa, Nairobi town, hela ngapi kutoka Naivasha mpaka Nairobi? Pesa fulani. Oh, sawa, akamtumia. Demu naye akaenda mteja. Jamaa akafika town, amengojea mrembo afike, afiki. Ai, amekula fare. Anazima simu. Baadaye anamwambia, oh, simu ilikuwa na shida, iliisha moto. Nikaona sasa siwezi kuja, oh, hata nikatumia, ilikuwa na issue ya betri, nimenunua betri nyingine ya simu ama nikapeleka kwa fundi. Oh, kwa hivyo sio ukatumia pesa? Nimetumia. Haya, kwa hivyo amtumie nyingine. Jamaa akaangalia akajua, oh, hii ndio ile ukiritimba unaendelea. Kwa hivyo demu alipozima simu, na jamaa si anajua penye huyu demu anatoka. Jamaa akapanda gari mapema akaenda. Demu akiamka anataka kujipanga kwenda shughuli zake za siku, ama ni kazi ama shughuli zake. Kuangalia kwa dirisha akapata askari yako nje. Askari yupi? Si polisi. Yule jamaa ambaye huyu demu alikula fare yake amekuja amesimama pale nje. Na hiyo ndio njia ya kutoka, huwezi toka hapo kwa mlango wako. Alimwona akiwasha taa, akamwona akifungua madirisha, akagundua hapa ni kubaya. Akauliza, hey, kwema? Jamaa akamwambia hamna shida, nimekuja nipatie fare nilikutumia. Wanaume saizi wamesema haziendi bure, haziendi bure, rudisha fare. Ai, unapenda kula fare za wenyewe? Surely, surely. Na unafanya kazi. Wacha za ovyo, tabia mbaya. Kwa hivyo raundi alijua hajui, rudisha fare, rudisha fare. Naam, nikarudi basi nikaenda Kangemi kule Murang'a, ambapo basi wauzaji wa vileo eneo hili waliwasuta wahubiri wakiwalaumu kwa kuharibu biashara yao. Naam, jamaa walifanya biashara hao Walidai kwamba biashara zao zimeharibika pakubwa, kwani wahubiri wamekuwa wakiandaa crusade kila mahali. Kwa hivyo wamepanga crusade hapa, crusade pale. Kwa hivyo akaona, ai, mnatuharibia biashara bana. Kwa hivyo wao wakazusha. Na ningependa kuwapa kongole hao wahubiri katika eneo hili la Murang'a, na wapa kongole. Yaani wamehubiri, watu wameokoka, wanachana ulevi na kadhalika. Na wapa kongole. Yaani wewe unataka tu mnywe pombe, wanywe pombe alafu aishe. Wewe ukipata pesa zao, tabia mbaya. Anyway, in fact wewe ambaye ni muuzaji yafaa uokoke. Kubali Kristo, pia nawe uokoke, wacha za ovyo. Anyway, basi wamama walilia kwa sababu wahubiri wanahubiri, watu wanaokoka, wanaacha. Yanaacha nini? Wanaacha pale wakiwa wanahangaika eti hawana kazi, hawana biashara, achana na biashara. Watoto wako wakiharibiwa na mtu mwingine, wapewe pombe mpaka waharibike, hataki kazi, utafurahia? Kwa hivyo mbona unafurahia kuharibu wengine? Wacha za ovyo. Haya yalifanyika wapi? Kangemi Murang'a. Kielekea kumalizia, nikafika eneo la inaitwa Barsiela kule Kericho. Barsiela kule Kericho ama ni Barsiele. Barsiele kule Kericho, ambapo basi kuna majirani wa Buda wa hapa walidinda kula mapochopocho yaliyokataliwa na wageni ambao waliondoka kwa hamaki walipokosa kuelewana na mwenyeji wao kuhusu habari ya binti yao ama mahari ya binti yao. Wameenda, unajua watu wamekuja, mmepanga, majirani wamekuja, mnapanga mambo ya mahari. Kwa hivyo basi wakiongea mahari, unajua wanafika mahali wanatofautiana. Na unajua wamealika mpaka majirani. Kwa hivyo itabidi wale chakula. Kwa hivyo na kule wanaongea kabla wale. Unajua kuna zile sehemu wanakula kwanza alafu wanaongea. Lakini kule wanaongea kabla wale. So walipotofautiana na wajakula, wageni wakakanyaga kubwa kubwa wakaenda. So jamaa akasema, hata wakienda na majirani hapa watakula hii chakula. Waliposema wakule, majirani wakasema chakula chenye watu wamegoma wameenda, hamjaelewana. Sisi tukule itatuma tumbo. Wakakataa. Wakaachia, akasema hataki. Hata maji yenu hatukunywi. Wakatoka ukibaki na chakula cha aina utafanyaje? Utapelekea kina nani? Upelekee street children, ukule peke yako, uharibu tupe. Juu mmekosana mkipanga mambo ya mahari. Haya. So ni vyema kuelewana. Maelewano muhimu. Na nikimalizia basi nikarudi kule pwani, kule Mombasa Likoni, ambapo kalameni mmoja mtaalamu wa kushona nguo za harusi mtaani hapa alijipata pabaya mpenzi wake alipomfumania akipapasa demu mwingine kudai alikuwa akimpima nguo. Hey, hawa watu wa kushona nguo wanapima, anasema nataka kupima hapa, nataka nipime hapa, nataka, kumbe anania. Na akifanya tu hiyo ujinga wake vile amezoea kufanyia watu, mpenzi wake akaingia. Ndio utajua hujui. Anasema nilikuwa nampima. Na vile tu mtu anaanza kuongea, nilikuwa napima. Hapo unajua kuna uongo. Kwa hivyo akajua ajui. Anyway, aya, please tuwe watu wa kweli kwa kila jambo, tenda haki. VMM ukipenda Victor Bado Mandala kwenye pita pita za kwangu. Kama ni mara yako ya kujiunga pamoja nasi ama hujawahi subscribe, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Ni kwenye pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM. Kipenda Victor Bado Mandala anasema subscribe, click notification bell, copy the link and share hapa juu, weka comment yako hapa chini, alafu click thumbs up inamaanisha like, na Mungu akutende wema. Nijuze lipi limekubamba zaidi, unatizama ukiwa wapi? Naam, ni kwenye pita pita za kwangu tunasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. VMM nasema bye bye.